Okay, leo niko hapa kuwashauri wanachuo kwa sababu mimi nimepitia mazingira ya kusoma, nilishakuwa mwanachuo, lakini pia nimeona kuna mashinikizo makubwa sana ukiwa chuo, maana unaweza kukutana nayo, lakini ni ya kawaida kwa vile watu wanatamka mdomoni, lakini yanaathiri sana, yana impact kubwa sana kwa mwanafunzi ambaye yuko chuo. Mojawapo swala zima la ajira. Hili swala linaweza likamtesa sana mwanafunzi na anaweza kafikia sehemu akaamua kutaka kuacha na chuo kabisa, akiwa anaamini kwamba atapoteza muda wake, atapoteza gharama kubwa za kulipa ada, mwisho wa siku atakuja kuishia tu kama wale ambao anawaona mtaani ambao tayari nao walishasoma, mwisho wa siku wanatangatanga huko mtaani. Lakini pia ukiwa chuo unaweza ukabaini fursa nyingi sana, au unaweza kuona fursa nyingi sana ambazo unaweza ukaziona. Pia zinaweza kumpelekea mwanafunzi atake kugairi kabisa chuo na akaamini kwamba aende kufanya hizo fursa na mwisho wa siku zimpatie kipato. Sawa, fursa kweli unaweza ukaacha chuo na kwenda kufanya kipato, lakini je, hizo ni fursa za namna gani? Niko hapa kukushauri kwa sababu mimi nimepitia mazingira ya chuo, nilishakuwa mwanafunzi na hayo mambo ambayo nawaelekeza hapa mimi nilishapitia, sio mimi, ila asilimia kubwa ukiwa mwanafunzi wa chuo unayapitia. Kwa mantiki hii naweza nikasema kwamba hiyo ndoto ya kujikwamua kiuchumi ni ndoto ya kila mmoja. Wote tumekuja chuo tunasoma, lakini mwisho wa siku tuweze kufanikiwa, tusaidie familia zetu na familia ambazo zinatuzunguka. Lakini uhalisia uko hivi, uhuru wa kifedha una gharama sana na sio kila mtu yuko tayari kulipa hizo gharama. Uhuru wa kifedha gharama zake si za kufikirika, yaani ni zaidi ya hivyo ambavyo watu wanakuwa wanafikiri. Sisi ambao tuko mtaani tunajionea hilo kwa sababu tulishakuwa wanafunzi na tuliona mambo kuwa ni simple sana, lakini uhalisia wake sasa hivi tunauona. Ndio maana leo hii naamua kukushauri. Uko chuo una nafasi kubwa sana ya kuongeza maarifa. Knowledge yako itazidi kupanuka zaidi na zaidi, kwa sababu huo uhuru ambao unautafuta wa kiuchumi hauanzii na fedha, hauanzii kwa kupata kazi, hauanzii kwa kuwa na biashara, unaanzia kwa mindset. Nikisema mindset nazungumzia akili. Akili ndio itakufanya uwe na namna tofauti tofauti za kufikiri. Unapokuwa na namna tofauti tofauti za kufikiri, ndivyo unavyoweza kujitengenezea fursa nyingi. Kuna wakati unaweza ukaona kuna sehemu kuna fursa, lakini kama mindset yako iko vizuri huwezi kuona kitu. Lakini kupitia maarifa ambayo utayapata ukiwa chuo, basi inaweza kukufungulia na ukawa na maarifa mazuri sana. Mwisho wa siku unaweza kuja kufanya vitu vyenye potential. Uliokuwepo chuo haupotezi muda. Lakini pia naweza nikakushauri kama uko chuo na unaona kuna fursa, kwa sababu chuo na biashara si maadui. Unaweza kufanya hizo biashara zako ukiwa bado unaendelea kusoma ukiwa chuo. Hilo jambo la kwanza. Lakini pia kitu kingine, huko chuoni kuna watu wengi sana. Kuna ambao tayari familia zao ziko vizuri na wale ambao familia zao haziko vizuri. Sasa wewe mwenzangu na mimi ambao familia zetu haziko vizuri na bado una shinikizo la kutaka kuacha chuo, mimi naweza nikakushauri haya mambo yafuatayo. Kama unafikiria kuacha chuo, kuna vitu ambavyo inabidi ujiulize kabla ya kuacha iko chuo, kwa kwenda kukimbilia hizo fursa ambazo uliziona huko mtaani. Cha kwanza, je, tayari una biashara ambayo inakuingizia kipato cha uhakika? Unataka kuacha chuo, je, hiyo biashara ambayo unaenda kuifanya ni ya uhakika au ni ya kawaida tu ambayo ni ya muda mfupi unaweza ukafanya mwisho wa siku bado ukabaki kuwa na majuto? Kitu cha pili, je, una ujuzi ambao upo sokoni? Unaacha chuo, je, una ujuzi wowote ambao unao unaamini kwamba ukienda mtaani utautumia katika kujitengenezea kipato chako? Kitu kingine ambacho nataka kujiuliza, je, una mpango wa miaka kuanzia 2 na kuendelea ambao unaeleweka, ambao ukikaa unaweza kusema okay, na mpango 1 2 3, nitegemea nikitoka nikaufanya na nitakuwa na maisha mazuri, nitaweza kujikwamua kiuchumi. Una huo mpango? Lakini pia swala lingine nasema kwamba mara nyingi chuo na biashara si maadui. Kama nilivyosema, unaweza kuua ndege wawili kwa wakati mmoja, si umenielewa? Hilo pia linawezekana. Lakini pia ukiwa chuo bado kuna fursa nyingi sana ambazo unaweza ukazifanya. Kwa mfano, ukiwa chuo unaweza kusoma, lakini pia at the same time unafanya biashara, linawezekana. Lakini pia ukiwa chuo unaweza kutumia mazingira ya chuo, sawa, kujipatia washirika, wateja pamoja na maarifa ambavyo vitakuja kukusaidia kwenye kujenga brand yako ya biashara. Lakini pia jambo lingine ambalo nazungumza kwamba usiache chuo kama huna mpango madhubuti, kwa sababu huo uhuru wa kifedha ama uchumi ambao tunazungumzia unaanzia na maarifa, na maarifa ndo hayo ambayo unayapata ukiwa chuo. Haijalishi ni maarifa namna gani. Unapokuwa chuo una share na watu wengi, na kila mmoja ana wigo mpana wa kufikiria. Imaanishi kwamba unasoma mambo ya fedha kwamba wote watakuwa wanafikiria kuhusu fedha.
Kila mmoja Mwenyezi Mungu kuna namna ambavyo amemuumba na kumpa kipawa chake. Hamufanani kwenye vipawa vyenu, kila mmoja na kipawa chake, lakini kupitia kushare unaweza ukajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo ninachowashauri wanachuo ama wanachuo, ninachowashauri ni kwamba penzeni kujifunza fani mbalimbali. Unasoma, usiishie tu kwenye kusoma. Hakikisha una ujuzi tofauti tofauti ambao unao. Mwisho wa siku ambapo hata ukimaliza haya mazingira yasiyo mageni kwako kwenye kujitafutia kipato chako. Una fursa nzuri kwa sababu unakutana na maelfu ya watu ambao wana fani tofauti tofauti, unaweza kushare nao. Okay? Kwa hiyo kama mtu unasoma JIT, unasoma FM, sio mbaya kubadilishana mawazo na mtu ambaye yuko UDSM, yuko wapi, sio tofauti tofauti. Asante.